Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kusema kwamba Tiffah ndo mtoto ambaye ana ushawishi mkubwa, ana ushawishi yani ndo mtoto nambari 1 mwenye ushawishi mkubwa hapa barani Afrika. Sasa komenti za watu hapa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba kaa kwa staili gani, labda kubanwa vidoti kila siku, ushawishi huo kwio atawashinda watoto wa Pela huko nchini Uganda. Kuna mwingine hapa anasema kwamba wanamwiga hadi mama yake kila kitu, kwamba sio Tiffah tu bali wanamwiga mpaka mama yake. Kuna mwingine anasema anaitwa Management 2018 anasema asante kwa sababu umeweza kutambua kwamba wanamuiga mpaka mama yake. Kwa sasa kwamba ushawishi wa nini Juma? Hebu acha mambo yako bwana. Kwa sasa kwamba watu wanaishi maisha mazuri tu lakini hawaoneshi, sio malimbukeni kama nyinyi. Kwamba hawajazaliwa kwenye shida wakaja kuona pesa ukubwani kama nyinyi. Anasema kwamba wajitia aibu, punguza bwana kujizalilisha. Huyu hapa anaamini kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha good tu kuliko hata kina Tiffah, lakini hawaposti mitandaoni wala hawajionyeshi. Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye pesa na wamekulia kwenye pesa wakafa kwenye pesa. Tofauti na wao ambao eti familia kina Diamond kwamba wamekutia pesa ukubwani. Kwa hiyo hapa akamalizia kwa kumwambia kwamba Juma, punguza kielele mzee baba, kujizalilisha mitandaoni sio issue. Kwa sasa kwamba piga kelele kwa Tiffah yake wewe. Kwa sasa kwamba wanao wapo nambari ngapi? Kwamba Juma Lokole wanao wapo namba ngapi? Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo hilo jiko linawaka moto au ni la uongo uongo kama sisi tulivyopikia vifuu? Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo jiko la Tiffah linawaka moto. Ni swali ambalo hata mimi nilikuwa namuuliza hapa jamaa yangu kwamba hivi jiko la Tiffah linawaka moto? Akasema yeah. Sasa kama linawaka moto hata ungua. Sasa wanajua wale kufundishwa, wamefundishwa wale kutumia na nini. Haya. Unajua sisi kipindi tunakuwa tulikuwa tunaona madada zetu, hata sisi tulikuwa tunajichanganya sometime. Tunatengeneza mafiga. Mafiga jamani, kwa wale ambao hawajui mafiga ni yale mawe matatu mnapanga ili chungu kikae juu. Kwa tunatengeneza alafu tunaweka moto wa uongo, tunapuliza mamchanga hata alafu tunadeshi moto maka. Sasa hili la kina Tiffah lenyewe naona linatumia kabisa umeme, au sio? Kutokana na jamaa yangu alivyonidanganya. Sasa sijui kanidanganya, sijui kaniambia ukweli. Sijui, kwa sababu hata mimi sijawahi kuona majiko ya watoto jamani, mimi ni mshamba. Kuna huyu hapa anasema kwamba mtoto mdogo lakini ana mambo ya kiutuzima na kashaanza michezo ya kuchuma tembele. Da, watu wanadharau. Kwa sababu kwamba utatukanwa na majirani leo. Kwa sababu kwamba ongeza volume tafadhali Juma Lokole. Kwa sababu kwamba pale watu wanapotafuta ugali wanavyohangaika na makapsheni ya ajabu. Kwamba pale watu ambapo wanatafuta ugali wanakuwaga wanahangaika kweli kweli na makapsheni ya ajabu. Kwa sababu kwamba na venye wazazi wake wanapenda kukopi wengine, lazima na sisi tuwakopi. Kwa sababu kwamba jamani, hivi kila mtu anayajua maisha yake, kwamba hivi kila mtu anayajua maisha yake wewe, au ndo leo umekosea cha kuposti? Yaani kuna vitu unaongea, nadhani muda mwingine ukikaa chini ukapitia posti zako unacheka mwenyewe Juma Lokole. Huyu hapa anadai kwamba Juma Lokole hajui maisha ya kila mmoja. Kuna watu na maisha fulani hivi, maisha fulani ya burudani sana kuliko hata ambayo Tiffah anapitia. Kuna watu ambao hawajionyeshi kwenye mitandao lakini maisha yao ni bonge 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 la burudani. Ni tofauti kabisa na wengine. Kuna huyu hapa anasema kwamba umesema ukweli, unasema kwamba njaa da, yani hadi nafsi na kusuta lo baki, anasema kwamba beki tatu wa Insta wewe.
Kwa sababu kwamba Katifa kazuri jamani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umeongea ukweli. Kwa sababu kwamba ushawishi wa nini? Kuna sababu kwamba kwa hiyo Tiffah ana jiko lake, au sio? Kwa sababu kwamba tatizo hayo mapengo yasiyoota. Jamani, Tiffah bado ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo akikosa meno sio ugonjwa. Mtoto mdogo asipoota meno sio ugonjwa, sio ukilema ule. Anaota meno tu ukubwani, sio hata ukubwani. Akishavuka hiyo stage akafika stage ya kuota, kwa sababu yale meno ya kwanza age anatoka na kuja mengine. Kwa hiyo yale ya kwanza kabisa Tiffah ameshamtoka, sasa hivi sasa anakuja mengine la kukaza hadi ukubwani kabisa. Sasa jamani, mnapoanza kusema eti mtoto mwenyewe hana hata meno, kweli na kwa haipendezi, au sio? Kuna sasa kwamba why don't you post watoto wako? Kwa sasa kwamba Taraji na Taia. Kwa sasa kwamba sio kweli bwana. Kwa sasa kwamba kwa pochi viatu, nguo za watoto karibuni, hatukopeshi lakini. Kwa sasa kwamba na wako hawana ushawishi. Yeah, Juma Lokole wa kwako hana ushawishi. Kuna mwenye sasa kwamba hongera sana kwa kujifungua Tiffah Dangote. Yaani watu ni wajinga. Alafu hii post nimeiona kwanza, hii comment ya huyu jamaa nimeiona kuanzia asubuhi kwamba eti hongera kwa kujifungua Tiffah Dangote. Alafu kuna mtu mwingine akasemaje? Anasema kwamba hongera Uncle Shamte kwa kupata mjukuu mwingine kutoka kwa Tiffah Dangote. Kwa sasa kwamba watoto wako na familia yako unashindwa kuposti kutwa familia, kuposti kutwa familia, kuposti familia ya Diamond. Unasema kwamba kweli kabisa Tiffah anaongoza. Kwa sababu kwamba T Dangote hivi karibuni anatua Bongoland. Kwa sababu kwamba anavyoishi Tiffah ndio maisha ya wazazi wake. Si watoto wetu watachezea vifuu na majirani na majani ya kisamvu. Kwamba anavyoishi Tiffah ndio maisha ya wazazi wa Bongo. Okay, anavyoishi Tiffah ndio maisha ya wazazi wa Bongo, na watoto wetu sisi watachezea vifuu na maji ya kisamvu na majani ya kisamvu. Kunaweza kwamba moja ya wazazi wanaoiga ni mimi jamani, nampenda mno Tiffah. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hamna mzazi anayeiga, basi huyu hapo kajitokeza anasema kwamba yeye ni moja kati ya wazazi ambao wanamfuatilia Tiffah na kumwiga. Kwa sababu kwamba tunapenda ndio, ila Afrika nzima nakataa. Kuna sasa kwamba Juma naye anatupeleka sana ise, kwamba yeye anampenda sana Tiffah, anamfuatilia sana Tiffah, lakini swala la kusema kwamba eti Tiffah anaongoza Afrika nzima, anakataa. Kwa sababu kwamba na hao watoto wanaoshinda kwa kusoma Biblia na Qur'ani tukufu tusemeje? Sema Tiffah ana ushawishi kwa ukoo wenu uliojaa na si kwa watoto wengine, kwamba kuna watoto wengine ambao wako very busy kusoma Qur'an na Biblia. Hao sasa watasema wataweka katika kundi gani? Akasema kwamba sema Tiffah yuko na ushawishi katika ukoo wa Mama Diamond ambao umejaa. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.